Yes bwana, kama nilivyokuambia tangu hapo awali kwamba kazi yangu ni kukuletea updates ya yote ambayo yanajiri katika KMMC 2018, ikiwa leo wameshafanya yao hapa katika kiwanja cha burudani A Town City, nazungumzia Triple A Night Club, na baadhi ya watu basi wameshajua hatima yao kwenye raundi ya kwanza ikoje, na baada ya hapo basi nimepata fursa hivi ya kupiga story moja mbili tatu na majaji ambao ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakisimamia shindano hili kuhakikisha kwamba linaenda poa kabisa, na hapa nitapiga story moja mbili tatu na majaji ili tuweze kujua nini kilifanyika. Habari za wakati huu mheshimiwa?
Fresh tu, mambo vipi?
Salama. Mimi wananiita Niki pale TKT Official Kismaty Presenter
They call me Curtis Austin.
Curtis. Ya, wewe ni mmoja kati ya majaji ambao umeendesha shindano hili la KMMC. Labda kuna changamoto gani ambazo umekutana nazo wakati wa kujaji kile ambacho watu walikuwa wanakifanya?
Really what I can say ni kwamba kuna baadhi ya watu wamekuja lakini walikuwa hawajijui, yani hawajui kitu gani ambacho walikuwa wanakihitaji, kwamba mtu anadhani ana kipaji lakini hana kipaji, anakuja kujaribu. So ilikuwa inaumiza sana. Unajua, you have to tell someone that okay, hatuwezi kwenda na wewe au hatuwezi kukuchukua. Yani unaona kabisa kwamba anakuwa yuko desperate kwamba anahitaji kile kitu lakini hafikii vigezo na malengo ambayo mnakuwa mmeyaweka.
Labda kuna majaji ambao wamefanya matamasha mbalimbali, na unajua majaji siku zote ndio huwa wanabeba lawama nzima ya shindano husika, kwamba watu hawatajua kwamba shindano hili labda limeandaliwa na nani au na nani. Wengi watalenga fulani ndio aliyeniambia asante kwa kushiriki. Wewe labda umejipangaje kwa ajili ya kuzibeba hizi lawama?
Unajua kitu ambacho sisi tumekifanya kiko tofauti na wenzetu wengi ambao wamewahi kufanya vitu mbalimbali kama hivi ni kwamba we gave them chances, sawa. We didn't give someone single chance kwamba okay, baada ya one chance then tunakujaji kutokana na one chance. Hapana, we gave them more than two chances, kwamba tunampa mtu nafasi ya kuweza kuprove kwa kitu gani alichonacho na to prove kwamba okay, labda kitu ambacho nimekifanya mwanzo hakikuwa kizuri kwa sababu ya bad choice of songs au tatizo lolote ambalo linaweza likajitokeza. So sitegemei lawama yoyote kwa sababu hata contestant walipokuwa wanatoka tumewasikia wanasema kabisa kwamba judgment was fair.
Kwa hiyo labda ndio hicho kipengele kimoja tu cha kuwapa nafasi ya pili ndio kimewatofautisha na majaji wengine, na labda unahisi kwamba ndio kitakufanya kwamba usibebe lawama sawa na majaji wengine ambazo huwa wanazibeba.
Sio kwamba kipengele kimoja peke yake, ni kwamba kwa sababu system ambayo tumeitumia kufanya judgment, it was a fair system, sawa. Fair system kwamba hata yule ambaye anakuwa judged anajua kabisa okay, hapa nimezingua, sawa, hapa nimezingua na sina nafasi ya kuendelea, kwa sababu kuna mwingine mpaka unampa chance mpaka anaangalia mwenyewe anaona kwamba okay, nimezingua kabisa, I cannot do it, sawa, unaona. So sio kwamba ni hicho kipengele peke yake, fairness na hiyo second chances ni moja kati ya vitu ambavyo vinatofautisha sisi na majaji wengine ambao wanaweza wakawa wamefanya mashindano sehemu nyingine.
Unajua bana, swala la kuhukumu, kumhukumu mtu kwamba bana wewe umezingua pita hivi, hilo ni swala moja gumu sana. Hata Biblia yenyewe imeandika usihukumu, usije ukahukumiwa. Wewe ni kama hukumu ulizozitoa zinaweza zikaja kukufanya ujue binadamu ni wagumu kuelewa, hasa wa Tanzania, kwamba yeyote atakayeshindwa hata sema kwamba ni halali kushindwa. Lazima kuna kasumba ambayo imejengeka kwenye vichwa vyao kwamba sisi nilikuwa na kipaji lakini amefanya kwa sababu hii na hii. Na kuna swala lingine la kwamba kuna watu wanadai kwamba kuna washindi ambao wanakuaga wamepangwa katika matamasha mbalimbali. Nyie mmejipangaje kutokana na hili?
Cha kwanza I have to say kwamba mimi sitoi hukumu.
Ndio.
What I do, I just make decisions. Sawa? Decisions ambazo zinakuwa ni ngumu, of course ni ngumu kuzifanya, lakini sifanyi hukumu. Nafanya decisions kutokana na ueledi wangu niliojaliwa na Mwenyezi Mungu na kutokana na uelewa wangu wa kitu ambacho naenda kukifanyia decision, nikiwa naongelea katika kategoria hapa music, right? So sioni kama ni kitu kibaya, kwa sababu duniani huwa wanasema kwamba if you live to please anyone then you might not even give a try to live, kwa sababu inaonekana ni kama maisha yako yote utakuwa unajaribu tu kuimpress, na duniani huwezi ukamimpress kila mtu, you cannot impress everyone. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu utakuwa unawakwaza on the process, you have to bear that. So kitu kingine cha kusema kwamba kuna kupanga washindi na vitu vingine kama hivyo, hizo lawama huwezi ukaziepuka kwa binadamu, huwezi ukaziepuka kwa binadamu, lakini kwa watu ambao wanafuatilia mashindano starting from the beginning mpaka atakapofika mwisho, wataona kabisa kwamba Tulikuwa tuko fair na hakukuwa na mshindi yote ambaye atakuwa tayari yuko katika akili za majaji, na kuepusha hilo, nadhani director wa Kismat Advert Media alishawahi kuongea hiki kitu akasema kwamba system ya judging inakuwa inabadilika, kwamba mtu asitegemee kuniona mimi kila siku, sawa. Atabadilika, atakuja mtu mwingine, atabadilika, atakuja mtu mwingine. So ile ya kusema kwamba okay, Curtis ana mshindi wake inakuwa haiwezi kuwepo kwa sababu itakuja time kwamba Curtis won't be around, sawa, atakuja kuwa mtu mwingine tofauti. So sidhani kama ina stand a chance.
Okay, nadhani kwamba ambacho unacho cha kusema kinaweza kuwa sawa ambacho na jaji aliyeko pembeni yako hapa huenda akikisema. Labda mimi nimgeukie yeye ili aweze kuniambia, labda aweze kutamka maneno machache kwa washiriki ambao wametoka hapa, wengine wa kuendelea pamoja na wale ambao safari yao imeishia siku ya leo. Nageukia kwake aweze kutoa maneno mawili matatu kwao.
Ni aje?
Shwari, wanakuhitaji kwanza.
Guardiola Imani mzee.
Watu wanadai ulikuwa umekunja sura kwenye kutoa maamuzi.
Sio kukunja sura mzee. Hamna, ni kuangalia vipaji. Zaidi tuko tunaangalia vipaji.
Ya, kwa hiyo umejaji kulingana na kipaji cha mtu.
Nimejaji kulingana na vipaji, lakini pia nilikuwa naangalia vigezo vyote ambavyo tumejiwekea sisi kama Kismaty Media Music Concept.
Ya, nimekupa nafasi ya kusema maneno mawili matatu kwa washiriki ambao wametoka hapa, walioshinda, yaani waliofanikiwa kuendelea pamoja na wale ambao safari yao imeishia hapa, ambao kwa sasa hivi wanatutazama kupitia Kismaty Media.
Anyway, hao wote ambao wameingia kwenye mchakato wa pili ambao ni hao 50 bora hao, na waasa sana wakafanye rehearsal za kutosha.
Yeah.
Wakija hapa kama sasa hivi waliona kama ilikuwa ni rahisi au ni ngumu kidogo, watakapokuja watakutana na kitu ambacho ni moto. Kwa hiyo inatakiwa waende wakafanye practice, wajifunze, wasije hapa waanze kutaka nyimbo mbili au tatu. Hatutakuwa tena na hilo, tutakuwa labda ni wimbo mmoja, labda aponee bahati anaweza akapata ya pili, lakini ni moja. Hii tumekuwa fair, tumewasaidia, tumewapa hata nyimbo mbili, wengine mpaka tumewapa tatu. Kwa hiyo tunachotaka waende wakafanye rehearsal, wakija hapa wanakuja na good choice of song, wanaimba katika utaratibu unaotakiwa, waweze wakamiliki jukwaa pia, na waimbe katika mtizamo kwamba wanataka kushinda.
Tuende sasa neno kwa wale ambao wameshindwa kuendelea na haya mashindano.
Anyway, kwa wale ambao wameshindwa, sio mwisho wa maisha.
Yeah.
Unaweza ukaendelea ku practice, Kismat inaweza ikakaa chini tena mwakani tukawa na shindano lingine kama hili, kwao wanaweza wakajaribu wakawa wazuri tena zaidi.
Na nikushukuru kwa kuongea na Kismaty Media.
Asante sana.
Yes, na somba ya kama nitapiga story na mmoja kati ya majaji ambao ni majaji wa kike. Naona imefanyika pa fair balance katika swala la ajenda kwa upande wa majaji, na niko naye hapa hivi, kwa hiyo nitaongea naye mawili matatu, na ni chief judge hapa KMMC 218. Dada, salama?
Salama.
Poa, kwema.
Kwema.
Kwanza kabla sijaendelea na mambo yote kuhusiana na KMMC, kwanza washiriki wa kike wameonekana ni wachache sana. Unaweza kutupa labda sababu ni nini, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao ni wa jinsia yako?
Actually, wasichana wengi ni waoga. Unaweza kuta mtu ana kipaji, lakini kusimama mbele za watu kuonyesha kipaji chake inakuwa ni ngumu. Binafsi hata mimi kuna muda nimejaribu kwa kutania tania kuimba, lakini nilikuwa napata mashaka fulani, unajua kwa sababu watu wanakutizama, watu wanakuangalia au vipi. Lakini wapo wasichana wengi naamini huko nje wana vipaji, lakini ni uoga labda, au pia watu wengine hawakupata kujua tangazo, hawakulisikia. Lakini siamini katika kutokusikia tangazo, maana tangazo limetangazwa sana.
Ndio.
Nachofikiri kikubwa sana ni uoga, watu wengi ni waoga. Yeah.
Nafikiri kwa upande wenu nyie kama majaji huenda labda mnajua mengi kuhusiana na swala la muziki na stage, labda umeshapitia pia mambo kama haya. Labda tunaona watu wengi ambao wameingia hapa stejini kwa ajili ya kuperform, kuonyesha kile ambacho wanacho, wamekuwa wakiingiwa sana na woga. Yaani pressure ile inawafanya wanakuwa wanashindwa kufanya kitu cha msingi. Labda nini labda kitu ambacho kinawasababisha kuwa na hali kama hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea kwa watu ambao ni wengi.
Kwa kweli ni macho, unajua kwa kawaida watu wanaokuja kwenye show kama hizi au kwenye mashindano kama haya, sio kwamba ni yule msanii ambaye amezoea kuperform kila siku. Unakuta mtu ni mgeni kwenye macho ya watu. Na ndio maana mara nyingi unapokutana na mtu anafanya first audition anakuwa muoga sana, lakini mara ya pili anapoweza akarudi Unakuta mtu mwingine anafanya vizuri zaidi ya pale alipofanya mara ya kwanza, kwa sababu anakuwa labda amezoea tayari stage, ameshazoea macho ya watu, ameshajua majaji wangu ni watu wa aina gani. Sasa mtu unakuja hujui jaji ni mtu wa aina gani, unafikiria nitaimba kitu fulani, huyu jaji atanichukuliaje, atanijudge vipi au vipi. Kwa hiyo nadhani macho na ile audience inayokuwa imekaa mbele yako ndio changamoto.
Yeah, anaweza kuuliza kwamba tumezoea kwamba wanawake ni watu ambao mioyo yao ni ya huruma fulani. Yaani mwanamke unajua kukutendea kitu kibaya sometimes waga inakuwa ni jambo gumu. Na wewe mwenyewe unavyoonekana sura tu yenyewe unajieleza kwamba una roho fulani hivi ya huruma. Ulikuwa unawezaje kuchukua yale maamuzi yale ya bwana fulani wewe kuimba hujui, kaendelee tu kuendesha bodaboda huko mtaani?
Kiukweli siwezi kusema kwamba mi najua mziki sana au sijui mziki sana, kwa sababu mi mwenyewe nina mkali zaidi yangu, na huenda kuna ambaye ameaudition leo ni mkali zaidi yangu, lakini kwa kiwango kidogo cha mziki nilichonacho, nikisikia tu mtu anaimba najua kabisa huyu hata ukimtrain ataweza, na najua huyu hata ukimtrain hapa ni kazi bure.
Ndio.
Na kwa sababu hata mimi mwenyewe ni ukifuatilia au nikisema historia yangu ya kimziki, nafikiri hata mwalimu wangu popote alipo akiona interview ataweza kusema mimi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaimba flat sana. Na kadri siku zilivyozidi kuendelea nilikuwa nafanya mazoezi mazoezi na nini. Hakuna mtu alitegemea mimi naweza nikasimama nikaimba kama mimi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mazoezi yamenisaidia, pia na walimu niliokuwa nao ni walimu wazuri, wamenitrain nikajua. Kwa hiyo maamuzi yanakuja pale ambapo unajua kabisa huyu hata nikijaribu kumsaidia ni kazi bure. Kwa hiyo unabidi tu umpe mtu nafasi aende. Lakini kuna mtu unamsikia, unajua kabisa hii sauti ni uoga, inabidi umpe mtu nafasi labda ya pili ajaribu tena kufanya kitu kingine.
Lakini unaweza kutuambia labda changamoto gani ambayo ni kubwa zaidi uliokutana nayo kwenye kufanya judgment siku ya leo? Kwa sababu changamoto huenda ni nyingi, lakini kuna moja ambayo inaweza kuwa ni kubwa zaidi. Ipi labda ambayo umekutana nayo wewe kama wewe siku ya leo?
Changamoto kubwa sana niliyoipata siku ya leo, kunatokea mtu unamsikiliza anavyoimba, mimi personally unakuta nimemuelewa anaimba vizuri, au labda nimemsikia tu nikajua kwamba huyu anahitaji marekebisho madogo ataweza, ila majaji wenzangu unakuta hawajamuelewa, hawajamkubali. Kwa hiyo mimi mwenyewe kumpitisha inakuwa ni ngumu, kwa sababu mtu anahitaji apate yes kutoka kwa majaji wawili ndio apite. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ni changamoto kwangu. Naanza tena kujaribu kuconvince majaji wenzako. Mpaka mtu anaweza kafikiri labda huyu jaji anamjua nini, lakini hapana. Mimi katika walio perform leo wote sijui hata mmoja, na ni kujaribu kumpa mtu nafasi ya kufanya kitu kizuri.
Neno labda la mwisho kwa washiriki ambao huenda wameshinda au wengine ambao safari yao imeishia hapa siku ya leo.
Actually labda niseme tu kwa wale waliopita wafanye mazoezi na juhudi zaidi, kwamba hapo ni step ya kwanza, kuna step ya pili, alafu kuna step ya tatu ambayo ndio kwenye final ile ya kupata mshindi wa gari. Kwa hiyo mtu asiseme kwamba nimepata first audition ndo tamati. Unahitaji mazoezi zaidi na zaidi, kwa sababu hawa waliopita wote ni bora. Kwa hiyo tunapoenda next stage mnakutana wote ni wakali. Kwa hiyo mnajaribu kushindana sasa tujue nani ni mkali zaidi ya wakali wote. Na kwa walioshindwa sidhani kama ni wameshindwa. Kuna baadhi ya watu tu wameshindwa kupita kwa sababu ya labda viwango vyao vya sauti, lakini unakuta mtu ana sauti nzuri ila haimbi kwa nguvu, au mwingine unakuta ana sauti nzuri ana uoga. Kwa hiyo sipendi kusema mtu akate tamaa. Fanya mazoezi, jikubali, jaribu kutoa punch pale unapoimba, itasaidia zaidi.
Asante sana kwa kuzungumza na Kismaty Media. Naam, mtazamaji wa Kismaty Media, nikwambie kwamba huu ni kama mwanzo wa mashindano ya KMMC 2018. Leo yamefanyika haya hapa Triple A Night Club. Sijui round ya pili itafanyika wapi, na kazi yangu mimi ni kukujuza tu yale ambayo yanakuwa yanatokea. Naitwa TIT Top in TZ, ni Pirate Wiz the one and only, wenyewe wanapenda kuniita the microphone wizard. Cha msingi angalia hapo chini ya simu yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ibofya ile button pale, ukishaibofya ile button pale utakuwa basi unapata updates zote ambazo zinaendelea. Hapo pembeni yake pale kuna kama kikengele fulani hivi, ukikibofya kile kikengele utakuwa unapata notification, yani simu yako itakuwa inakuletea kimlio fulani pale ambapo nitakuwa nimeweka updates yote kutoka hapa Kismaty Media. Keep on watching.